Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, karibu katika meza ya magazeti tukufungulie asubuhi hii ya leo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu bwana Upuju Ali.
Naam, kwema za asubuhi.
Salama, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu si haba, tumeamka salama. Tupo katika meza ya magazeti.
Meza ya magazeti. Unajua watazamaji wa Manara TV hawajazoea kumuona Upuju kwenye jumba. Umevalishwa na nani leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejivalisha mwenyewe asubuhi kama kawaida ya mapema kabisa. Kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama katika meza ya magazeti.
Karibu. Na leo tuna nini kwenye meza ya magazeti?
Katika meza ya magazeti tuna mengi sana. Kikubwa hasa kuna swala zima la hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na vile vile kuna mambo mengi sana kuhusiana na Wizara ya Uvuvi kwa Dr. Ulega. Kwa kuna mengi ambayo tunaweza tukapitia huko.
Asante sana mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti kwa mara nyingine. Miongoni mwa magazeti tulionao siku hii ya leo ni pamoja na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki. Tuanze kwako Ali.
Kwa upande wangu mimi tutaanza katika Habari Leo. Habari Leo tunaona kuna habari picha huku ukimuonesha Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anasema kuna hotuba ya Samia yagusa wengi. Wapinzani wampongeza, vyama vya wafanyakazi vya mshukuru, wachumi wataja kinachompa nguvu kuboresha maslahi.
Wachumi wataja
wampongeza, kinachompa nguvu kuboresha maslahi.
Ni maslahi gani hayo kwa sasa hivi Tanzania?
Kikubwa hasa hayo, kuna baadhi ya watu ambao wengi walizungumzia katika namna moja au nyingine kuhusiana na masuala ya mishahara. Umeona? Kuna wengi ambao waliweza kumpongeza kwamba mama inaonekana kila mwaka lile swala zima la mishahara anakuwa anafanya ongezeko.
Na nimesikia ni kimya kimya.
Kwa sababu bwana Victor, mshahara kama ukija ukiongezewa ni jambo ambalo unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ndani unakuwa linafahamika kabisa.
Ndio.
Lakini habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Tukiweza kuangalia hapa wachumi wataja sababu Samia kuboresha maslahi.
Naam, Upuju, tumweke pembeni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika habari nyingine ndani ya gazeti Habari Leo kuna nini?
Katika Habari Leo tunaona hapa Waziri Ulega atangaza neema kwa wafugaji na wavuvi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Hebu tuweze kupata kionjo kidogo cha habari hii. Ulega atangaza neema kwa wafugaji na wavuvi. Tunaona bunge linaendelea sasa hivi na sasa hivi wapo katika masuala zima ya bajeti. Bajeti ya Wizara ya Mifugo na Wavuvi wamewasilisha bungeni, huku hatua kadhaa zenye lengo la kufanya iwe na mchango zaidi kwenye pato la taifa ambapo ni GDP na kupambana na umaskini kwa wafugaji na wavuvi zikitangazwa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zake zote inaendelea kuhakikisha kila kitu kinakuwa shwari.
Naam. Kabisa, kabisa.
Ukiangalia katika mihula iliyopita na katika awamu zilizopita, serikali imejaribu kuangalia katika maeneo ya utalii Tanzania. Unakumbuka mpaka utalii na madini Tanzania, kwa sababu wakasema kwamba madini na yenyewe yanachangia sehemu kubwa katika pato la taifa.
Kabisa. Katika pato la taifa.
Sasa na Ulega akaona mimi hamwezi mkanipiga KO.
Kabisa, yani ikaonekana kwamba nao katika wizara yake alikuwa hataki kuonekana kwamba yuko nyuma. Unajua
Na si unajua mwamba ngoma anavutia kwake.
Kabisa, kila mtu Victor, wewe uko hapo, siwezi nikakuvutia uko hapo, hapana. Kwa kila wizara unapoona kwamba inasimama katika swala zima la kuwakilisha namna ya bajeti unayowasilisha vipi, kwa lazima uweze kuweka vipaumbele baadhi ya vitu vyako katika wizara yako husika. Naam.
Ulega kaamka. Ulega, shukrani sana. Kwenye kilimo huko na uvuvi, basi tutegemee neema.
Kabisa, kabisa. Wavuvi inaonekana kidogo kuna neema ambayo tunaweza tukapata kidogo.
Unavua?
Mimi masuala ya uvuvi kidogo mimi si mtu wa pwani bwana.
Kwa kutupa neti ni mambo yako.
Bagamoyo kule.
Tuendelee na Habari Leo.
Endelee na habari leo.
Nilikuwa nataka na mimi nikupe kionjo. Tukiendelea na habari leo hapa tukiangalia kuna habari picha ambayo ikiweza ikimuonesha balozi wa Marekani nchini Bwana Michael Pato akiwa na rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, ambapo jana rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akibadilishana mawazo na balozi wa Marekani nchini Michael Mato alipokutana naye Ikulu mjini jana Unguja. Umeelewa eh?
Mimi pengine unajua Mtanzania anaweza akajiuliza kwa nini mataifa ya ughaibuni hasa Marekani kwa sasa hivi imetokea kuvutiwa sana na Tanzania. Unaweza ukaangalia ni kwamba sera za kimataifa, diplomasia ya mataifa mbalimbali, yani taifa letu na diplomasia yetu na mataifa mengine imeimarika vilivyo. Ukiona ziara ya Kamala Harris alivyokuja Tanzania, lakini vile vile hata huyu balozi. Na kikubwa ambacho kinaongelewa hapa ni suala zima la ajira na uwekezaji Tanzania, Bwana Upuju.
Na swala zima vile vile Bwana Victor aliweza kuzungumza kuhusiana na masuala zima ya ajira, biashara, kwamba namna gani wanaweza wakaja wakawekeza hapa katika namna moja au nyingine, kuweza kuangalia kwamba ushirikiano wao baina ya ubalozi wa Marekani na nchini hapa unaweza ukafanya kazi vipi, kuweza kuangalia uhusiano wao unaweza ukadumu kwa muda mrefu sana.
Sasa Mtanzania mdogo mdogo anajiuliza yeye wa kawaida anajiuliza yeye atafaidika vipi na harakati hizi za serikali na ubalozi wa Marekani ndani ya Tanzania.
Kikubwa hasa unajua Bwana Victor, nataka nikwambie kitu kimoja. Ubalozi wa Marekani tunaona kwamba ujio wa rais, makamu wa rais wa Marekani Kamala uliweza kuja hapa alipokutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni uhusiano ambao wanataka kuujenga kwa muda mrefu katika masuala zima ya hapa na pale, kuweza kuangalia uwekezaji hapa nchini unaweza kuja kuwa wa hali ya juu. Na tukizungumzia swala zima la uwekezaji, tunazungumzia swala zima la miundombinu, ushanifahamu, kuweza nchi uweze kuitoa sehemu moja kuipeleka.
Sasa Upuju, mimi nauza karanga, miundombinu itanifaidishaje?
Unapouza karanga, tunazungumzia katika swala zima la miundombinu, tunaweza kuangalia kuna baadhi ya vituo mbalimbali hapa nchini. Bwana Victor, ile Mbezi Magufuli ya mara ya kwanza tofauti na sasa hivi. Naamini kwamba takriban miaka kadhaa ya nyuma katika vituo vyetu vya mabasi, tukizingatia kwamba kulikuwa kuna ufanyaji mkubwa sana wa biashara ulikuwa ni mdogo. Unaelewa? Tofauti na sasa hivi. Ukizungumzia Ubungo ya zamani na Mbezi sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo uwekezaji kama huu pale endapo mnapokuja mnashirikiana madaraja ya hapa na pale, nafikiri kwamba kuna maendeleo ambayo yanaweza kuja kupatikana. Swala zima kikubwa kuweza kuangalia, je, kuna baadhi ya wananchi wanaweza kupata ajira?
Mtazamaji wa Manara TV utaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comment kutuambia ni kwa namna gani ambayo mwananchi mdogo mdogo anaweza kanufaika na huu ujio wa mabalozi kutoka nje kuja ndani kwetu Tanzania. Mimi nikamate gazeti Nipashe Tanzania lenyewe limeandika mapinduzi ya mifugo na uvuvi. Hii ni habari ile ile ambayo tumeiona.
Hii ni habari ambayo tumeweza kuipata katika Habari Leo, kubwa hasa bungeni huko bajeti sasa hivi. Kwa hiyo mambo ni moto bungeni.
Mambo moto. Ndio, habari picha ni waziri wa mifugo na uvuvi, huyu ni Abdallah Ulega akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023 2024 bungeni jijini Dodoma jana. Mheshimiwa ukimwona hapa ameulamba suti. Kapendeza kwelikweli akiwa pale mbele kuwasilisha bajeti hiyo ambayo manufaa yake makubwa yataonekana kwa wananchi na maendeleo ya taifa.
Mimi nafikiri kwamba kikubwa tuweze kugawana nafasi na tuweze kuangalia baada ya ili bunge la bajeti likishaisha itakuwaje huko mbele.
Sasa gazeti la Nipashe katika vionjo vya kimataifa limeandika imeanikwa rasmi waumini kanisa la Kenya walinyongwa.
Unasema
Imeaminika, imeanikwa rasmi waumini kanisa la Kenya walinyongwa.
ilikuwaje hii habari? Sielewa. Katika waumini wa Kenya,
Ni kuna ile kanisa ambalo lilikuwa linafanya ibada zake msituni kule Kenya. Unajua sasa hivi manabii ni wengi, tuwe makini sana.
okay.
Watanzania tuwe makini sana. Sasa wale walikuwa wanafanya ibada zao porini. Huko porini walifunga mfungo ambao waliambiwa kwamba hapa tunafunga, hakuna kufungua mpaka ujikute mbinguni.
Yaani katika lile swala zima la kufunga kiimani kwamba hutaki kula.
Hutakiwi kula hata miezi 30. Sasa hiyo ndio ikawa inaendelea kule ndani. Wale watu ambao walikuwepo wakiumini, waumini wa kanisa hilo na vyombo vingine vya habari vya kimataifa wameandika hiyo ilikuwa ni ibada ya maajabu. Yaani
Bwana Victor, pole pole, lengo kubwa hasa la ibada hii kwa waumini kutoka huko nchini Kenya katika hilo kanisa lilikuwa ni nini hasa mpaka kuweza kufunga kwa kipindi hiko chote pasi na kula?
Lengo linatoka kwa kiongozi wao. Mchungaji aliwaambiwa sisi tunataka twende mbinguni. Kwa hiyo hapa inabidi tufunge mpaka tumuone Yesu. Sasa hizo ibada zilikuwa zinafanyika porini. Hayo mengine tulikuwa tuyajui. Na jeshi la polisi la Kenya lilipata taarifa hizo kutoka kwa wale manusura walionusurika. Na ukiwaona katika picha, mtazamaji, unaweza ukaona kabisa ni mtu ambaye yani kama wale wanaoumwa utapiamlo. Yani ni kitu cha kusikitisha sana Upuju. Sasa wali mpaka sasa hivi, mpaka kufikia jana, takriban watu 101 walikuwa wamefukuliwa. Yani hiyo ni miili ya watu 101 walikuwa wamefukuliwa.
Ambao hao wamepoteza maisha.
Wamepoteza maisha sasa, na wamefukuliwa katika makaburi ya halaiki. Unaelewa tukizungumzia halaiki?
Ile ya pamoja, yale ambao wanakuwa wanazikwa watu kwa pamoja.
Unaona sasa Upuju. Sasa jeshi likafanya tafiti, haiwezekani wa watu wafe hivi, mbona wengine wameweza kutoboa? Kupiga tafiti, unakuta kuna wengine katika ibada hizo walinyongwa.
Kwa maana yake hao walionyongwa nao wanakuwa katika sehemu ya watu ambao wanaelekea peponi.
Hayo anayajua mchungaji. Naam, Upuju, hayo ndio yaliyojiri huko Kenya.
Mimi nafikiri kwamba serikali ya Kenya inabidi iweze kuchukua tahadhari na iweze kutoa elimu hasa kwa katika haya masuala ya dini, sababu japo kunakuwa masuala ya dini na serikali yanakuwa very very sensitive. Kikubwa hasa wananchi waweze kugewa elimu hasa kuhusiana na haya masuala ya manabii hapa na pale, kwa sababu bila kufanya hivyo wanaweza wakajikuta wanazidi kupoteza maisha ya wananchi katika swala zima la haya masuala ya kiimani.
Shukrani sana. Katika habari nyingine ni kionjo cha habari kimataifa ni waziri auawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake, kisa ujira.
Mimi nafikiri kwamba sakata haya walinzi na maraisi, mawaziri inakuwa ni vitu ambavyo muda mwingine si story ambayo labda ni mpya. Tunaona kuna baadhi ya nchi unaweza kukuta kuna waziri utaambiwa labda ameuawa, umeona, na mlinzi wake. Kwa hiyo serikali ya nchi husika inabidi iweze kuwa makini hasa katika masuala zima kama haya ya ulinzi.
Upuju, hii imetokea Uganda. Huko Uganda ni bodyguard wale mabouncer wale. From nowhere akatoka na bastola yake. Speedy, shapa shapa bosi wake. Kutoka pale akaanza kupiga juu nyingi sana. Na yeye akajifyatulia kichwani. Sasa tunajaribu kuangalia kitanzania, wanasaikolojia inabidi watumike sana kwa wafanyakazi. Hata wewe Upuju muda mwingine labda uko ofisini au nyumbani, unaweza ukajikuta mke wako anambia naam Victor Ford Mwakabungu. Kumbe ni kwa sababu umekaa sana kazini pale, kwa hiyo unajikuta sasa umeadapt ile pressure ya kazi. Sasa ukimwangalia huyu bodyguard labda nyumbani alivurugwa, kamwangalia bosi wake akaona mbona kama anafanana na wife huyu shaba, au kuna maneno bosi alimwambia.
Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya marais, mawaziri, muda mwingine sasa hata marais huwa wanakuwaga na walinzi tofauti tofauti. Unajua Bwana Victor, ukiwa ni mlinzi wangu tu siku zote ni wewe tu. Unaweza kukuta kuna siku hauko sawa, una familia kama ulivyozungumza. Kwa inawezekana kuna siku kazini zinakuwa hazifanani. Kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo. Kwa muda mwingine wanasaikolojia waweze kuwa sengine wanatoa masomo ya mara kwa mara kwa walinzi kama hawa.
Asante. Basi tuweke kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, tukamate gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kuu ni mvutano LATRA Tabora. Hii ni muda wa mabasi kuanza safari, waendelea kuwagawa wadau wa usafirishaji kila upande, ukitaja wake, na huku masuala ya usalama na ajali yakiendelea kuibuliwa. Saa 9 usiku ya wagumzo. Unaambiwa muda ambao LATRA imeamua mabasi ya mikoani kuanza safari ni saa 9 ya usiku. Kuna masuala ya ajali, lakini kuna mvutano, wadau wa usafirishaji barabarani waleta gumzo.
Nafikiri haya yote yamekuja kutokana na swala zima. Tumeona baadhi ya kama miezi miwili mitatu kulikuwa kuna ajali nyingi sana. Sana sana ukizungumzia mkoani Morogoro, umeona kulikuwa kuna ajali zinatokea nyingi sana. Kwa hiyo LATRA wanajaribu kutaka kuweza kuangalia ni namna gani ambao wanaweza wakapunguza hizi ajali, na ndio maana wanataka kuweza kuangalia baadhi ya mabasi yaweze kuanza kusafiri kuanzia usiku.
Asante sana. Katika habari nyingine ni tamu na chungu miaka 20 ya kikeke BBC.
Huyu ndugu yetu tuseme, ndugu yetu katika tasnia ya habari, tunaona kama siku mbili tatu zimepita aliweza kuposti kupitia katika page yake ya Instagram na huko Twitter, kuweza kuashiria kwamba amefika labda ukomo.
Ana kapozi kake fulani hivi yeye, akiwa pale BBC.
Na naona unakapigaga sana katika meza ya magazeti. Umeona, naona unakapigaga sana. Kwa hiyo kikubwa hasa hawezi kujua, pengine labda Keke takuja Manara TV yote yanajulikana.
Yaliyo siri yaliyo ndani ya mtungi anayejua ni kata. Na mtazamaji wa Manara TV, habari nyingine ambayo imeandikwa hapa ni mwelekeo mpya mifugo na uvuvi, tumeiona, lakini katika gazeti Mwananchi Tanzania utaipata katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Katika vionjo vya habari kimataifa ni sintofahamu mlinzi kuua waziri kisha kujimaliza. Hii imetokea Uganda. Waziri wa nchi aliyekuwa anashughulikia kazi, ajira na mahusiano ya viwanda nchini Uganda, huyu ni Charles Engola. Huyu unaambiwa kwamba ameuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake hapo jana. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika pia, na Habari Leo gwiji la habari Afrika ya Mashariki. Habari picha ni Waziri Abdallah Ulega akiwa anatangaza vipaumbele vinavyokwenda kuleta mageuzi kwenye sekta ya mifugo na uvuvi, ikiwemo kuanzishwa kwa mamlaka ya kusimamia uvuvi na kununua boti za kisasa, kuongeza tija kwa wavuvi na kuchochea ufugaji wa kisasa ili kuongeza mauzo ya nje ya nchi. Upuju kwa leo mimi natia tamati hapo na gazeti Mwananchi Tanzania.
Nafikiri kwamba wapenzi watazamaji wa Manara TV wanaweza wakawa wamepata habari sio kwa undani sana, lakini kubwa hasa waweze kupitia magazeti ambayo sisi tutakuwa tumewapa vichwa vya habari na vionjo kupitia Nipashe, Mwananchi na Habari Leo.
Naam, na mtazamaji wa Manara TV, sisi tunaweka nukta hapo. Nikukumbushe punde utaungana na Abdul Mkeyenge Ngumi Jiwe ambaye atakupitisha katika sura za michezo na burudani. Kwa siku ya leo atakuwa na Pablo Almas. Tumeambiwa kwamba David Felician amesafiri huko Singida kikazi naye.
Kikubwa hasa kutoka kuna mchezo wa NBC Premier League kati ya Dar es Salaam Young African wakikaribishwa na Singida Big Star huko Liti.
Bye bye, salia nasi.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Nikushukuru sana Victor Ford pamoja na Ali Upuju. Karibu tena mtazamaji wa Manara TV katika upande wa michezo, na siku hii ya leo tuna gazeti la Mwanasport pamoja na Champion. Mimi ni Pablo Almas nikiwa na Abdul Mkeyenge Ngumi Jiwe, na moja kwa moja tuanze katika gazeti la Mwanasport. Inasema kuwa Yanga yapewa nondo 5 za Wasauzi. Viungo waonywa, Mayele aibuka na rekodi mpya CAF. Mayele aibuka na rekodi mpya CAF.
Mayele aibuka na rekodi mpya ya CAF mpaka sasa hivi ana magoli 12 Jumla.
jumla.
Analingana magoli na Mrisho Alfan Ngasa. Unajua. Kwa hiyo Mayele akipata goli moja ndio anakuwa all time top scorer wa Yanga katika mashindano ya
kimataifa.
Hiyo. Yanga yapewa nondo 5 za Wasauzi ni kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Marumo Gallants. Ni mchezo mgumu, lakini watu wengi hawauchukulii katika huo ugumu. Ni sijui kwa nini wanawaandareti au Marumo. Labda fikra za watu wakiambiwa labda Yanga na timu South Africa, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Orlando. Haiko hivyo. Huu ni mchezo mgumu ambao katika hizo nondo 5 mchezaji wa zamani wa Simba Abdi Banda ametoa nondo 3 na kuwatahadharisha sehemu ambazo Marumo wako imara. Ameambia kwenye kiungo, kwenye ushambuliaji, lakini pia kwenye eneo la pembeni kwenye flanks. Kwa hiyo Yanga wanaweza kuchukua hiyo kwa kuandaa game plan yao kuelekea katika huo mchezo, kwa sababu watu wengi hujua hawajui Marumo. Na mimi jana ndo nimejua kama Marumo kocha wao ni Uda Erenkeli ambaye amewahi kupita Simba. Ni tofauti labda na timu kama labda Mamelodi Sundowns, labda utajua kina Themba Zwane, utajua kina Marcelo, Peter Shalulile, unajua kina Blani Onyango, kocha yule sijui Mokoena, kina Tinti Mankoba. Yaani unaenda katika mechi lakini una ABC. Lakini watu wengi hatuwajui Marumo. Kwa hiyo mimi naamini kama Yanga wakiweza kupitia gazeti ya Mwanaspoti, kuna sehemu watapata cha kwenda kuanzia katika mchezo wao huo, kuliko labda wakitoka labda kusema tunajiandaa na hivi labda kupitia CD pekee yake, kwa sababu Abdi Banda ameelezea vizuri ndani ya msimu huu. Anasema mechi ya kwanza waliwafunga, lakini mechi ya pili wao walifungwa.
Abdul Mkeyenge, story nyingine katika gazeti la Mwanasport inasema Simba iende na mchoro huu hapa.
Na tukumbuke tu kwamba Simba Sports Club siku hii ya leo yupo Lindi anacheza na Namungo majira ya saa 1 usiku Lindi.
Simba iende na mchoro huyo ni article ambayo ameandika Mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Kwa msomaji anapaswa kutafuta gazeti ili azidi kupata madini ambayo yameshiba. Na leo Simba kama ulivyotoka kusema wana mchezo huo wa ligi dhidi ya Namungo, na Simba ndo michezo yake michache iliyobaki mitatu minne ya kumalizia msimu. Tayari haipo katika mashindano ya kimataifa. Taji pekee ambayo mimi naona labda anaweza kalipata pekee. Of course ni ngumu kupiga ramli, lakini kwenye Azam Sports Federation kama akipambana anaweza kalipata. Lakini kwenye kombe la ligi NBC ni kombe ambalo anatakiwa yeye ashinde, lakini pia awaombee wenzake mabaya. Hiyo ni ramli, si ndio? Wewe ushinde alafu wao wafungwe.
Kuna ugumu.
Kuna ugumu. Lakini kwenye Azam Sports Federation yeye anapaswa kushinda tu bila kutazama wenzake wanafanya kitu gani.
Stori nyingine na ya mwisho katika gazeti la Mwanasport inasema Mayanga mambo magumu sana Mtibwa. Mtibwa hii ambayo tumeizoea ilikuwa na moto misimu miwili mitatu nyuma, tunaona mambo yanazidi kuwa magumu.
Mtibwa anapita kipindi kigumu, na anapitia kipindi kigumu kama misimu mitatu ama minne hivi. Utamsikia ametoka msemaji wao Tobias Kifaru, sijui jamani tuombeeni. Wana quality kwa maana wachezaji, kwa sababu kuna muda tuliamini Mtibwa haina quality, ndio wana struggle. Lakini tatizo la quality liliondoka kwa sababu kuna muda waliwasajili wachezaji kweli, walienda pale kina Ndemla, wakaenda kina Banda, wakaenda kina Vitali Mayanga, unajua Kelvin Sabato, quality zikawepo katika timu, lakini bado naona timu inaendelea kustruggle. Mimi naamini sehemu pekee ambapo Mtibwa wana struggle ni tangu kuondoka kwa mtu mmoja Jamali Baisa. Yaani shida yao ilianzia hapo. Kwa sababu Baisa ni mtu ambaye tunasema alitengeneza mahusiano mazuri na wachezaji, yani kuanzia katika timu kuja kwa uongozi hadi kwenda katika viwanda. Na mimi nitakwambia sikumbuki mara mwisho lini Mtibwa amefanya biashara kubwa ya kuwauza wachezaji Simba na Yanga. Lakini kwa nyuma tumeona wapo kina Shiza Kichuya, wapo kina Mzamiru Yassin, wapo biashara mwisho Mtibwa amefanya ni hao wachezaji wa Yanga wa mdogo wa dogo dogo wa nani wale?
Dickson Job.
Diki, Msheli na Kibwana. From there hatuoni, na haikuwaga hivyo kwa sababu zamani Mtibwa ndio walikuwa wanatoa wachezaji kuja Simba na Yanga.
Mambo yanaenda mrama.
Wakina Juma Abdu kumbuka, kina Shabanditi kumbuka, watu wametoka kule wanakuja mjini hapa, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, hayo ndo yaliyojiri katika gazeti la Mwanasport. Tunaenda moja kwa moja kwenye gazeti la Champion kumalizia machache ambayo pia yamejiri upande huu. Moja ya stori kubwa kabisa zilizoshika katika gazeti hili ni Marumo Simba watatusaidia kuifunga Yanga. Kivipi Simba kuwasaidia Marumo?
Kocha Marumo ni Dylan Kerr, Mwingereza huyu, ambaye awali aliwahi kupita hapa kama kocha mkuu wa Simba. Anaamini mahusiano yake yeye dhidi ya Simba na mvutano ama tuseme utani wa jadi ulioko baina ya Simba na Yanga kwake yeye ni kitu kikubwa zaidi, ambapo anaamini hawa walisaidia kwenda kuwafunga Yanga, kwa sababu ukiacha naye kuwafahamu Yanga, kwa sababu amewahi kucheza pale, anajua pressure ya Benjamin Mkapa na anajua Yanga wakiwa pale labda katika mechi kubwa huwa wanakuwa katika sura gani, unajua. Lakini tangu ameondoka ni kipindi kirefu kimepita pakati, kuna vitu vingi Yanga vimebadilika kupitia Simba na mahusiano yake. Sasa hivi ni timu ya namna gani? Ukiacha na kuwasoma labda kwenye mitandao, bwana hawa Yanga sasa hivi wana kitu hiki, Yanga wana kitu hiki, fanyeni hii, unajua. Kwa hiyo ndo mahusiano ambayo naamini yeye yanaweza kuwasaidia kuwavusha na kingine wakaingia finali.
Azam wajiandae, Simba yaitangazia maafa makubwa sana timu ya Namungo.
Ni kuelekea kwenye mchezo leo jioni ambao Simba watakuwa katika uwanja wa Majaliwa, na wakimaliza mchezo huo wa leo Jumapili watakuwa na mchezo wa Azam Sports Federation ni nusu finali dhidi ya Azam. Kwa hiyo ndo kombe ambalo wao wanaamini kama wakipush wanaweza kuondoka nao na kuambia mashabiki, kama mashabiki wetu, tumeshindwa kufanya hivi katika mashindano ya kimataifa, tumeshindwa kufanya hivi katika ligi, lakini tuna hiki.
Tumalizie na story ya mwisho ambayo imeshika sana wiki hii ni kuhusiana na kiungo Mnigeria Aandaliwa mkataba Young Africans.
Tunaelekea katika msimu unasema msimu wa embe, nyani hawakondi. Kipindi cha usajili. Bwa mdogo amefanya vizuri kwenye mechi ya Rivers kule ugenini nyumbani kwao, na amefanya vizuri hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kupitia mechi hizo Yanga na Simba wamemuona na amegeuka kwa biashara kubwa. Magazeti mbalimbali yanaripoti. Jana ameripotiwa na leo ameripotiwa, ambao naamini na kesho pia atakuwa ameripotiwa. Kwa hiyo naamini bwa mdogo yupo katika njia nzuri zaidi ya kuja kuchukua fedha, aidha iwe Jangwani ama iwe Msimbazi.
Naam, nikushukuru sana Abdul Mkeyenge. Mtazamaji wa Manara TV, hatuna la ziada kutoka katika upande wa michezo kwenye meza ya magazeti. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Abdul Mkeyenge, mzee wa ngumi jiwe. Sisi wote kwa pamoja tunawatakia asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.